Ushahidi upande wa utetezi kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza umeshindikana kutolewa baada ya mshtakiwa namba 38 kuchelewa kufika mahakamani. Mshtakiwa huyo Mariam Julius ambaye amechelewa kufika mahakamani hapo leo Septemba 21 mwaka 2022, kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi upande huo, huku upande wa mashtaka ukileta mashahidi watatu. Kutokana na mshtakiwa huyo kuchelewa, hakimu mkazi mwandamizi Cresensia Mushi anayesikiliza kesi hiyo ameiahirisha hadi Oktoba 5 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa ili kutoa nafasi kwa mshtakiwa huyo aimarike kiafya. Awali wakili wa utetezi Linus Amri ameeleza mahakama hiyo kuwa hali ya mshtakiwa huyo ambaye alidondoka kizimbani Septemba 19 mwaka huu na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana kwa matibabu zaidi, hali yake haijaimarika, hivyo akaiomba mahakama kuahirisha tena kesi hiyo. Akizungumzia ombi hilo, wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio ameeleza mahakama hiyo kuwa upande huo hauna pingamizi kwenye maombi ya kuahirisha kesi hiyo. Baada ya kusikiza hoja za pande zote, hakimu Cresensia Mushi akaahirisha kesi hiyo na kusema Oktoba 5 na Oktoba 19 mwaka huu kesi hiyo itaitwa kwa ajili ya kutajwa, huku Novemba mosi kesi hiyo ikiitwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa mashahidi watatu upande wa utetezi. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Naitwa Linus Amri, ni wakili wa utetezi katika kesi namba 12. Nikiwa na jopo la mawakili wa utetezi Steven Kitale na Eric Muta. Kwa leo tulikuwa na kesi ndogo ambayo ilikuwa inaendelea katika kesi namba 12, kesi ya utetezi kwenye kesi ndogo ambayo ilikuwa na mambo mbalimbali yaliyokuwa yanahusiana na kukana maelezo ambayo mshtakiwa alichukuliwa akiwa anasema sio ya kwake pamoja na sahihi zake. Lakini pia kuna changamoto ambayo imejitokeza kwenye kesi hii ikiwa ni pamoja na mtu mmoja ambaye ni mshtakiwa namba 38, anaitwa Maria Julius. Mshtakiwa huyu alikuwa na historia ya kuugua siku tatu zilizopita, lakini kwa siku ya juzi na jana tumeweza kuahirisha kwa jana, kwa sababu jana alijitahidi kufika mahakamani ili aweze kuendelea na kesi yake ya msingi, pamoja na kwamba alikuwa anaumwa na akaona ni sahihi hata kama anaumwa aweze kufika mahakamani na kuendelea na kesi yake. Lakini kipindi tunaendelea na kesi, tunaanza utetezi, tulikuwa na mashahidi watatu. Yeye afya yake ilionekana kutokuwa na hali nzuri, kwa hiyo ikapelekea yeye kurudi nyumbani kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa sababu kesi ilikuwa imepangwa siku ya tatu, siku ya tatu ni ya leo ambayo alitakiwa kuwepo washtakiwa wote ili tuweze kuendelea na utetezi kwenye kesi ndogo. Hatuwezi kuendelea na utetezi kwa sababu kwa siku ya leo tumeahirisha kesi kwa sababu mshtakiwa alikuwa hajafika mahakamani. Na inasemekana kwamba pamoja na kujitahidi kwa siku ya leo amechelewa kufika. Kwa hiyo ikapelekea kesi tukaahirisha kwa ajili ya kuangalia afya ya mshtakiwa ambaye ni namba 38. Kwa ujumla kesi ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu kutoka mwanzo tulipokuwa tumeanza kusikiliza kesi ilikuwa na spidi nzuri sana ambayo tumefurahia upande wa utetezi, na kwa upande wa jamhuri pia wamefurahia na mahakama pia ilikuwa imefurahia. Lengo kubwa la kupunguza kesi mahakamani ni kuhakikisha kwamba kesi ambazo zipo zina mashahidi zinatakiwa kusikilizwa kwa haraka, na uharaka ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Lakini penginepo unakuta kwamba kesi ambazo zinakaa muda mrefu mahakamani pia zinatia uvivu na zinaendelea kukaa bila sababu yoyote. Lakini kwa swala la kuahirisha tumelipokea kama upande wa utetezi, tumekubaliana nalo, ni maamuzi ya mahakama kwamba kesi imepangwa tarehe 5 kwa ajili ya kutajwa kwa watuhumiwa ambao wako nje wataendelea kukaa nje, walioko ndani wataendelea kuja kuripoti tarehe 5 kuletwa mahakamani. Kwa sababu katika kesi za jinai huwa ni siku 14 ambazo lazima kesi isizidi siku 14. Ni kwa sababu naona lengo la kuweka siku 14 ili mshtakiwa ajue hatima yake na kesi yake namna gani ambavyo inaweza kwenda. Kwa hiyo baada ya kuripoti tarehe 5, tarehe 19 tena itatajwa mahakamani, na baada ya hapo na pia watuhumiwa wa nje wataendelea kukaa nje na watuhumiwa wa ndani wataripoti tarehe 19. Tarehe 1 Mwezi wa 11 ndio upande wa utetezi utaweza kuendelea na kesi husika. Inamaanisha kwamba tutaanza utetezi kwa sababu tuna mashahidi watatu kwenye kesi ndogo. Tutaendelea na kesi hiyo ambayo tunaendelea nayo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.